Insha Allah ndani ya msikiti huu mtukufu kabisa, nyumba miongoni mwa nyumba za mwenyewe Allah Jalla fi ula, Masjid Ar-Rahman, eneo hili la Jomvu, ni hivyo ndani ya jiji hili la Mombasa. Wama adraka ma Mombasa, Mombasa katika dini wana hamasa. Anwani ya darsa yetu na muhadhara wetu, inna mawdu'a anwanina fi hadhihi al-layla al-mubaraka, inna mawdu'a darsina fi hadhihi al-lailati al-mubarakati inwanuhu yaqul awsafu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi al-Qur'an al-Karim. Anwani ya darsa yetu, anwani ya muhadhara wetu, kichwa chake cha habari kinatuambia wasifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya Qur'ani tukufu. إننا اليوم سنعيش مع سيد السادات وقائد القادات نبي الرحمة، الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Leo usiku huu wa leo, hebu tukubaliane kuwa pamoja ili kwa pamoja tuishi na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya darsa, tunataka kujua wasifu ausaf za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizotajwa na Qur'ani tukufu. Wasifu wa mtume Muhammad ndani ya Qur'ani tukufu. Inna awsafa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi al-Qur'ani al-Karim kathiratun jidda. Kwanza kabisa sina budi ya kukwambia ya kuwa wasifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya Qur'ani tukufu ni mwingi kabisa. Ana wasifu mbali mbali ndani ya Qur'ani tukufu. Lakinana fi hadhihi al-layla sanakhudhu 12 wasfa. Leo hii na usiku huu wa leo sisi tutaishi au tutachukua wasifu 12 wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, wasifu wa kwanza kabisa, Qur'ani imemsifu, Qur'ani imemuelezea, Qur'ani imemtaja kwa wasifu wa an-nubuwa, unabii. Wasifu wa kwanza an-nubuwa, unabii. Na ndani ya Qur'ani tukufu kuna ushahidi mwingi unaothibitisha kuwa yeye ni nabii. Tukichukua miongoni mwa ushahidi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak.
Ya ayuha nabiyyu, ewe nabii, lima tuharrim, kwa nini uharamishe, ma ahalla Allahu lak, kile ambacho amekuhalalishia Allah jalla fi'ula. Katika sura iliyofuata, hii ni suratu Tahrim, akamwita tena mwanzoni mwa sura hiyo kwa jina la nabii, akasema ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin. Ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Ewe nabii, pindi mtakapowaacha wanawake. Hii aya pia ni aya iliyomtaja kwa jina la unabii. Ndugu zangu, ndani ya Qur'ani tukufu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala maeneo mbali mbali, maeneo kadhaa wa kadhaa anathibitisha annubuwa, unabii juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni sura mbili, At-Tahrim na At-Talaq. Katika sura nyingine mwanzoni tena, nayo ni suratu Al-Ahzab, sura ya 33, akamwita tena kwa cheo chake cha unabii, kwa wasifu wake wa unabii, akasema ya ayuha nabiyyu ittaqillah, ewe nabii mche Allah, ewe nabii muogope Allah. Kwa ndugu zangu, ndani ya Qur'ani tukufu Allah subhanahu wa ta'ala maeneo kadhaa wa kadhaa anamuita, ametaja wasifu wa unabii wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii au huu ni wasifu wa kwanza. Ama wasifu wa pili amemuita kwa wasifu wa utume. Tumesema ya kwamba Qur'ani tukufu imetoa wasifu wake kwamba yeye ni nabii, na yatosha hizi sura tatu ambazo mwanzo wake tu Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ya kuwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana sifa ya unabii. Kisha akamwita tena kwa wasifu wa utume, na hapo kidogo mnaweza mkashangaa. Wasifu wa kwanza tumeujalia ni unabii, na wasifu wa pili ni utume. Ama wasifu wa utume, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha rasulu balligh ma unzila Ilaika min rabbik, ewe mtume, fikisha kile ulichoteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Akaendelea tena katika aya nyingine akasema, ya ayuha rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, ewe mtume, wasikuhuzunishe hao ambao wanakwenda pupa katika kukufuru. Aya zote mbili hizi zimekuja katika Suratul Maida, na ni mara mbili tu ameitwa kwa jina la mtume, lakini kwa jina la nabii ameitwa mara kadhaa wa kadhaa. Suali ndugu zangu, mal farqu baina an-nabii war-rasul? Kuna tofauti gani baina ya mtume, baina ya nabii na mtume? Min alulama man yaj'alu baina an-nabii war-rasuli shay'an wahida. Miongoni mwa maulama wapo ambao wanajalia unabii na utume kuwa kitu kimoja. Wa min alulama man yufarriqu baina an-nabii war-rasul, na miongoni mwa maulama wapo ambao wanatofautisha baina ya nabii na mtume. Allah subhanahu wa ta'ala kuna maeneo amemwita mtume wake Muhammad na kumsifu kuwa ni nabii, na kuna maeneo amemwita na kumsifu kuwa ni mtume. Miongoni mwa taarifu ya unabii na utume ni ile taarifu ndogo iliyokuja katika baadhi ya vitabu vya tauhid inayosema an-nabiyyu man nubbi'a ilayhi wa lam yu'mar bit-tabligh war-rasulu man nubbi'a ilayhi wa umira bit-tabligh. Nabii ni yule ambaye amepewa habari, amepashwa habari, ameteremshiwa wahyi, akapewa ilmu, akafunuliwa mambo kadhaa wa kadhaa, kisha hakuamrishwa kwenda kwa watu fulani, kwa kaumu fulani, kwenda kufikisha kile ambacho alichofikishiwa na kufunuliwa. Hii ndio taarifu ya nabii. Ama taarifu ya mtume, ar-rasulu huwa man nubbi'a ilayhi wa umira bitabligh. Mtume ni yule ambaye ameteremshiwa wahyi, akafunuliwa ufunuo, akapewa ilmu, kisha akaagizwa kwenda kufikisha kile ambacho alichofunuliwa na alichoteremshiwa katika wahi na alichofundishwa katika ilmu. Walidhalik, katika muhadhara wangu wa leo najaribu na mimi kutofautisha baina ya nabii na mtume. Ulama tauhid wanasema ili mtu aweze kuwa mtume Kwanza lazima awe nabii. Kwa hivyo basi kila mtume ni nabii, na wala si kila nabii, mtume. Nataka sasa niendeshe darasa yangu kwa njia ya kuuliza na nyinyi munijibu. Nahisi muhadhara umepoa kwa sababu vipaza sauti. Kwa hiyo changamkeni na mimi nichangamshe. Tumesema ya kuwa nabii ni nani? Ni yule aliyoteremshiwa wahi, akafunuliwa ufunuo, akapewa ilmu, lakini hakuamrishwa kufanyaje? Kufikisha. Na wapo kama hao. Baba yetu Adam alayhi salam ni nabii au mtume? Baba yetu Adam ni nabii au mtume? Ni nabii. Ukija kusema ni mtume tutakubana. Katumwa kwa watu gani? Utakosa jibu. Yeye ndio mtu wa kwanza. Naeleweka eh? Na ushahidi wa kuonyesha Adam ni nabii, wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Baada ya Adam alayhi salam kulikuwa na manabii wengine wawili. Kwa hiyo huu ni mfano katika mifano ya manabii. Mfano mwingine ni kama alivyotangulia kukwambia, wapo baada ya Adam manabii wawili. Ama ili mtu aweze kufikia daraja ya utume, tumesema lazima aanze kuwa nani? Nabii. Kwa hivyo kila mtume lazima awe na kila nabii lazima awe. Aiye ndio eh? Sawa kabisa. Sasa nahisi mnanielewa vizuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kupewa unabii au utume? Alianza kupewa unabii. Kwa Kiswahili cha mitaani, kila mwalimu lazima alikuwa, kila mwanafunzi lazima atakuwa. Haiji eh? Ndio kule tunarudi kwamba kila mtume lazima alikuwa nabii na kila nabii si lazima awe mtume. Kipengele hiki tutakuja kukigusia tena katika wasifu miongoni mwa wasifu. Nimekwambia ni ya kuwa leo tutaishi na wasifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya Qur'ani tukufu. Qur'ani imetaja wasifu kem kem chungu nzima juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mimi nachukua wasifu 12. Wasifu wa kwanza, Qur'ani imemsifu, imemtaja kuwa ana wasifu gani? Wa unabii. Kisha Qur'ani ikampa tena wasifu wa pili wa utume. Ni nani nabii wa kwanza tumesema? Je, ni nani mtume wa kwanza? Mtume wa kwanza ameishi miaka 950. Ni Nuh alayhi salam.
Angalia usije ukajichanganya. Watu wengi wanamuita Nabii Adam kuwa ni mtume. Wanawachuoni wanasema ni nabii, na kama kutakuwa na ushahidi mdogo sana kusema yeye ni mtume pia, basi kile alichoteremshiwa na kufundishwa alimfundisha mke wake Mama Hawa na watoto wake aliowazaa, ambapo wengine wanachukulia kwa hilo hawezi kuwa mtume, kwa sababu ni wajibu wa kila mtu kufundisha familia yake. Kwa hiyo wasifu wa kwanza ni nabii, na wasifu wa pili ni nani? Ni mtume. Ama wasifu wa tatu, Qur'ani inasema na inatoa wasifu kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa dai. Tunafahamu maana ya dai. Nani anajua maana ya dai? Nani? Maana yake nini? Anayewaita, anayelingania. Sawa? Kwa hiyo Qur'ani inamsifu tena kwa mara ya tatu ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni dai, na pia unaweza ukasema alikuwa daia, yani alikuwa mlinganiaji. Allah subhanahu wa ta'ala hilo analithibitisha ndani ya sura 33 Al-Ahzab. Anasema, ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahida, inna arsalnaka shahida wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Ewe Nabii Muhammad, akamtaja kwa wasifu kemkem, kisha akasema pia sisi tumekutuma wewe kuwa ni dai, kuwa mlinganiaji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi kampuni gani? Shirika gani? Ofisi gani? Bosi wake alikuwa nani? Nani aliyemwajiri? Maana aliajiriwa sallallahu alayhi wasallam. Nani aliyemwajiri? Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yake alikuwa ni nani? Ha? Alikuwa ni dai, mlinganiaji, mwitaji wa watu na viumbe kwa Allah jalla fi ula. Katika suratu Yusuf aya za mwishoni mwishoni, kupitia katika ulimi wake yeye mwenyewe anawaambia, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ad'u ila Allah ala basira. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Qul hadhihi sabili, waambie hii ndiyo njia yangu, hii ndiyo policy yangu, hii ndiyo system yangu.
Hii ndiyo njia yangu, hii ndiyo kazi yangu. Qul hadhihi sabili. Ni ipi sasa njia yako? Ni ipi kazi yako? Ni ipi wadhifa wako? Akasema ad'u ila Allahi ala basira, nawaita watu. Na siku zote ukimwita mtu lazima utamuita kutoka na kuja, sawa? Kutoka na kuja, ama sio? Ni from alafu to, ama sio? Sasa yeye anasema ad'u ila Allah, nawaita. Kwa hiyo kuwaita ni kuwatoa eneo fulani, sio? Kwa hiyo hiyo tunasema ni kuwatoa, sawa? Haya, unawatoa huko waliko, unawaita wapi? Ninawaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika wanawachuoni wanasema huyu ndiye dai bora, muitaji bora, mlinganiaji bora, ambaye anawaita watu si kwa ajili ya chama chake. Sisi leo tunaweza tukatumia sehemu za wazi kupiga kampeni, na mtu akisimama atajinadi, kisha atasemaje? Chagueni Allah, eh? Eh? Mchagueni Mtume Muhammad, eh? Ichagueni Qur'ani, eh? Bila ya aibu anasema, ndugu zangu, nichagueni mimi. Walinganiaji wako wengi, wako ambao wanawaita watu katika miziki, wako wanawaita watu katika manyimbo, wako wanawaita watu katika mipira, wako wanawaita watu katika siasa, wako wanawaita watu katika maeneo mbalimbali, lakini mlinganiaji bora na muhitaji bora ni mmoja tunaye, ni yule anayewatoa watu kutoka pahala fulani na kuwaleta kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni yule ambaye anawaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasifu watatu wa Mtume Muhammad ni upi? Alikuwa nani? Dai, mlinganiaji. Kwa hivyo walinganiaji wote duniani wa Kiislamu, chairman wao ni nani? Ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia hii sura, hii aya ambayo tumeisoma hivi punde katika suratu Yusuf, pale anaposema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Waambie ya kuwa hii ndio njia yangu, hii ndio kazi yangu, hii ndio shughuli zangu, huu ndio wadhifa wangu. Ninawatoa watu kutoka kwa shaitan, ninawatoa watu katika kiza, ninawatoa watu katika upotovu, ninawaleta katika nuru, ninawaita kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ninawahitaji kwa kutumia nini? Pesa. Ala basira. Ninafanya hivyo, ninawalingania, ninawaita watu kwa ilmu, kwa hoja zilizo waziwazi, kwa dalili, kwa hikma, kwa mawaidha yaliyo mazuri, kwa uslub ulio mzuri, kwa busara za hali ya juu. Kisha akasema ana wa manittaba'ani, mimi pamoja na yule aliyekubali kunifuata mimi kufanya kazi kama hii ya kwangu. Walidhalik katika sura Fussilat Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha katika aya ya kuwa wasemaji wako wengi na kuna watu wanaongea sana katika ulimwengu huu, lakini msemaji bora, mtoaji kauli bora, mlinganiaji bora ni huyu hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Nairejea hii aya, waman ahsanu qawlan Mimman daa ila Allah waman ahsanu qawlan, na ni nani mwenye maneno mazuri zaidi mimman daa ila Allah, kuliko yule anayewaita watu kwa Allah. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na ni nani mwenye kauli iliyo nzuri kuliko yule ambaye anawaita watu kwa Allah kisha naye akatenda matendo yaliyo mema na akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kwa Waislamu, katika wasifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndani ya Qur'ani tukufu, wasifu wa kwanza tumesema Qur'ani imetoa wasifu kuwa yeye ni nabii, ya kwanza. Ikatoa wasifu wa pili kuwa yeye ni mtume. Ikatoa tena wasifu wa tatu kuwa yeye ni dai. Kwa hivyo tukisema madai ni watu wakubwa mbele ya Allah, tunakosea, tunapatia. Tukisema kwamba madai wote ni wapo katika chama ambapo chairman wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakosea, tunapatia. Bila shaka tunapata na tunapatia. Huu ni wasifu wa tatu, ndugu zangu Waislamu. Wasifu wa nne, Allah subhanahu wa ta'ala amemuita mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni Bashir. Bashir ni jina sasa hivi linatumika na Waislamu, eh? Na alikuwa baba yake na Imamu Abu Hanifa anaitwa Bashir. Abu Hanifa anaitwa An-Nu'man. Kuna sahaba mwingine anaitwa Fulani bin Bashir, An-Nu'man ibn Bashir. Nimetereza ulimi hapa, sio baba yake na Abu Hanifa. Kuna sahaba anaitwa An-Nu'man ibn Bashir, miongoni mwa wapokezi wa hadithi. Abu Hanifa baba yake anaitwa An-Nu'man ibn Thabit, nickname yake anaitwa Abu Hanifa. Ndugu zangu, nani humu ndani ana jina la Bashir? Yumo? Wewe bwana ndo Bashir? Hebu simama tukuone bwana Bashir. Hongera kwa kuitwa Bashir bwana. Sasa kaa kitako usikilize nini maana ya Bashir. Wasifu wa nne, Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume wake Muhammad na anamuita kuwa yeye miongoni mwa wasifu wake ni Bashir. Unaweza ukaita Al-Bashir au ukaita Bashir. Bashir maana yake mtoaji wa habari njema. Na hii au na huu ni wasifu katika wasifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam. Katika hadithi yeye anasema Muislamu siku zote awe ana tabia ya kutoa habari njema. Waislamu wa sasa ni mara ngapi tunapenda kuwapa ndugu zetu bishara njema, habari njema, na mara ngapi tunapenda kuwapa ndugu zetu habari mbaya na taarifa mbaya? Yaani ukipata taarifa njema, bishara, ukapata taarifa mbaya, ipi ambayo unasikia kiherehere cha kwenda kufikisha haraka? Mbaya. Sawa eh? Mbaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyo sahihi, yassiru wala tuassiru, fanyeni uwepesi na wala msifanye ugumu. Wabashiru wala tunaffiru, Toeni habari njema yenye kuwapa watu matumaini mazuri, na wala msiwape habari zilizo mbaya zitakazowavunja moyo na kuwakimbiza katika dini ya Allah. Nitakupa mfano mmoja. Unasoma skuli, resulti zimetoka, nataij zimetoka, matokeo yametoka. Wewe wa kwanza kwenda kuangalia ubaoni, ukaona jina lako, ukaona alhamdulillah, alhamdulillah umepass. Kisha ukaona mwenzako kaandikiwa F. Ina maana gani? Failure. Unampigia simu hapo hapo, e bwana, failure zero, mwanangu umekwisha. Mwanao umemzaa wewe huyo? Ukiona hiyo wala usimwambie. Akikuuliza mama bwana, mimi nimekwenda haraka haraka, nimetazama la kwangu, nimeondoka. Unaweza kusema sinasema uongo. Ni uongo wenye manufaa. Angalia mwenyewe kumpa Muislamu neno linalomvunja moyo wake likamhuzunisha na neno linalomfurahisha, lipi zuri? Kufurahisha, eh? Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi kabisa anasema ya kuwa anatuhimiza daima tupende kuwapa Waislamu taarifa na habari na bishara zilizo njema zitakazowafurahisha, na tusiwape taarifa za kuwavunja moyo mpaka itakapobidi. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasifu wake wa nne alikuwa ni bashir. Ametupa bishara njema kem kem ndani ya Qur'ani tukufu. Miongoni mwa bishara njema alizotupa akatwambia, inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, wa fi riwaya wala khatara ala qalbi imri'in. Peponi kuna mambo ambayo jicho halijapata kuona, sikio halijapata kusikia, moyo wa mtu haujapata kufikiria. Kisha akatwambia peponi kuna wanawake wazuri. Wanaitwaje? Wanaitwaje? Hao lazima muwajue. Mimi najua tu. Hakuna asiyejua mahurul ain hata kama mtu hajawahi kuona. Lakini kuna habari nyingi. Pepo ina milango mingapi? Sio wote tunajua. Moto ina milango mingapi? Sio wote tunajua. Mahurul ain, mashaallah bwana, kila mmoja anajua bwana. Waislamu, sasa Allah anathibitisha ya kuwa Mtume Muhammad ni bashir. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka inna arsalnaka shahidan wa mubashira wa mubashira wa mubashira wa nadhira. Ewe Nabii Muhammad, hakika sisi tumekutuma wewe kwanza kuwa shahidi na kuwa mwenye kutoa habari njema. Hii ni katika suratu Al-Ahzab. Katika suratu Al-Isra anasema wama arsalnaka illa mubashira, wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe nani? Mubashira, mtoaji wa habari njema, mtoaji wa bishara. Bishara ndio imetokana na nini? Bashara yubashiru bashirun bi bisharatun, ama sio? Kwa hivyo hii ni aya iliyokuja katika suratu Al-Isra. Huu ni wasifu wangapi? Wangapi? Katika suratul Baqara anasema tena inna arsalnaka bilhaqqi bashira bashiran wa nadhira.
Sisi tumekutuma wewe Muhammad kwa haki ili upate kuwa bashiran, mtoaji wa bishara, bashiran, mtoaji wa habari njema, bashiran, mwenye kuwapa watu matumaini, wa nadhiran, na mwenye kuwaonya watu kutokana na adhabu za Allah. Ama wasifu wa tano miongoni mwa wasifu wake ni an-nadhir. Na bashiran, ikija mara nyingi neno la bashiran lazima ifuate nadhiran. Nadhir, nadhirun, nadhiran, ala hasab ya lugha ya Kiarabu ina maana ya kuwa mtoaji wa onyo, sio mtoaji wa habari mbaya. Usije ukasema bwana wa bididdiha tatabayanu al-ashya, ukigeuza neno ndio utapata tafsiri yake, yani opposite yake. Hapana, mafhumu al-mukhalafa hapa haionyeshi ya kuwa kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bashir, mtoaji wa habari njema, ni mubashir, mtoaji wa habari njema, basi kinyume chake atakuwa mtoaji wa habari mbaya. La, atakuwa muonyaji. Nani anajua maana ya kuonya? Maana yake nini? Waarabu wanasema man andhara faqad i'tadhara. Hebu semeni man andhara faqad i'tadhara, mwenye kutoa onyo amejivua na lawama. Onyo maanake nini? 1, 2, 3 sio nzuri. Ukiendelea kufanya mwisho wako utakuwa 1, 2, 3. Mafikio yako yatakuwa 1, 2, 3. Sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ametupa habari njema, pepo iko hivi, kuna mto wa maziwa, kuna mto wa asali, kuna mto wa pombe, kuna kila kitu, lakini baadaye tena kaja akatueleza moto ulivyo, kwamba bwana Jahannam una milango 8. Jahannam mtu mmoja atasimamiwa na malaika 19 kumwadhibu. Jahannam ina maji ya moto, watu wa motoni chakula chao ni mwiba, kadha wa kadha na mambo kadha ameeleza. Kwa hiyo ni mubashir, wakati huo ni nani? Ni mundhir. Kwa hiyo nadhir na mundhir yote ni katika majina au katika wasifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ushahidi wa hilo ni aya hizi hizi tulizosoma, kwa sababu tumesema aya hizi mara nyingi maneno haya mawili hufanyaje? Hufuatana, kama ambavyo innal ladhina amanu wa amilu salihat lazima zifuatane, wa aqimu salata wa atu zaka zinakuja mara nyingi. Sasa aya ile ile ya kwanza Suratul Isra, wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, wala hatujakupeleka wala hatujakutuma isipokuwa upate kuwa kwa watu wako mtoaji wa habari njema na muonyaji juu ya yale mambo mabaya wanayoyafanya. Al-Isra. Al-Baqara, inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutuma kwa haki ili upate kuwa bashiri, bimaana mtoaji wa habari njema, mtoaji wa bishara, lakini wakati huo huo ili upate kuwa muonyaji juu ya watu wako. Kwa hiyo huu ni wasifu wa ngapi? Watano. Ukienda katika suratu Sad, Allah anamwambia waambie, miongoni mwa kazi zangu na wasifu wangu mimi ni kuwaonya watu. Akasema qul innama ana mundhir, waambie qul innama ana mundhir, waambie ya kuwa hakika si vinginevyo mimi Muhammad ni mtoaji wa onyo kwenu nyinyi. Lakini katika suratu Ar-Ra'd anasema tena innama anta mundhir wa likulli qaumin had, hakika si vinginevyo we Muhammad ni mwonyaji juu ya watu wako Na kila kaumu wana kiongozi wao anayewaongoza katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo huu ni wasifu wangapi mashekhe zangu? Watano. Wasifu wa sita, Allah amemwita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ashahid, shahidi. Shahidi wa nini? Allah anasema ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahida, inna arsalnaka shahida, ewe nabii, hakika sisi tumekutuma wewe kuwa shahidi. Hii ni katika suratu Al-Ahzab. Katika suratu An-Nahl anasema wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahida, wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan shahidan alayhim min anfusihim wajina bika shahidan ala haula. Kumbuka siku hiyo ya Kiyama, pindi ambapo tutakapowaleta juu ya kila umma shahidi kutokana na nafsi zao, na siku hiyo tutakuleta wewe kuwa shahidi juu ya hawa watu wako. Hii ni An-Nahli. Ama An-Nisa, aya ambayo ndio imemliza sana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni ile aya maarufu ambapo alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Quran. Akasema aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee wakati Qurani hii umeteremshiwa wewe. Akasema ashtahi an asma'ahu min ghairi, wa fi riwaya uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda natamani kuwasikia wenzangu wasiokuwa mimi wakiisoma Qur'ani tukufu. Abdullah ibn Mas'ud, bingwa kusoma Qur'ani, msomaji mkuu kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaanza kusoma mwanzoni mwa suratu akaanza kusoma mwanzoni mwa suratu Nisa. Alipofika katika aya iliyosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, hebu niambie ewe Muhammad, itakuwaje siku hiyo pindi ambapo kila umma tutakapomleta shahidi juu yao? Kisha akasema wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe Muhammad kuwa shahidi juu ya umma wako. Abdullah ibn Mas'ud anasema aliposoma aya hii, tahamaki anasikia sauti ikimwambia hasbuk, hasbuk, yatosha. Akasema niliponyanyua kichwa, fa idha ainahu tadhrifan tadmi'an, fa idha ainahu tadhrifani wa tadmi'ani, nilipomtazama macho yake yamekwisha badilika, tayari yanatoa machozi. Kwa hiyo miongoni mwa wasifu wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasifu wake kuwa yeye ni nani? Shahidi. Na sio mashahidi wa mahakamani, mashahidi feki, ambaye akikatiwa tu, huku Mombasa mnaita akipewa mapeni, kwetu sisi peni ni hapa hii.
Muona habari nzito hii? Hii tunaita peni. Nyinyi mapeni mnaita nini? Pesa. Akipewa mapeni tu mtu anakwenda kutoa ushahidi wa uongo. Huyo shahidi sio shahidi feki huyo. Shahidi original ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni wasifu wa ngapi? Wa sita. Wasifu wa saba, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu, amemtaja, amemwita kwa wasifu kuwa yeye ni an-nur. Manake ni mwangaza, nuru. Katika Suratul Maida Allah anasema qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika bila ya shaka amekwisha kujieni kutoka kwa Allah nuru, imekwisha kujieni kutoka kwa Allah nuru, na imekwisha kujieni kutoka kwa Allah kitabu kilicho wazi wazi kabisa. Nuru ya hapa ni nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika ulama wanasema Uislamu na Waislamu katika bakhti na bahati tuliyopewa, tumepewa nuru za aina ngapi? Nuru za aina ngapi? Mwangaza wa aina ngapi? Tatu. Rabbuna nurun, Mola wetu kwanza ni nani? Allahu nuru samawati wal ard. Allah ni mwangaza, ni nuru ya mbingu zote saba na ardhi zote saba. Nuru ya kwanza, eh? Nuru ya pili ni nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum min Allahi nur, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika si vinginevyo imekwisha kujieni, amekwisha kujieni kutoka kwa Allah nur. Nuru ya tatu, Qur'ani. At-Taghabun, Allah anasema fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna. Muaminini Allah na mtume wake na nuru ambayo tumeiteremsha. Indana kam nur? Thalatha nur. Rabbuna nurun wa nabiyuna nurun wa kitabuna nurun. Hal fi alhaqiqa fi alwaqi' nahnu alana معاشر المسلمين في هذا العالم كله نعيش في النور أم نعيش في الظلمات؟ Tuna nuru tatu. Mola wetu ni nuru, mtume wetu ni nuru, kitabu chetu ni nuru. Sasa kiuhalisia, kimazingira, kireality, sisi tunaishi, Waislamu wa sasa duniani kote tunaishi ndani ya nuru au ndani ya kiza? Nataka mseme Waislamu, msiogope. Wewe sema vile unavyoona. Inawezekana mwingine anaona bwana tuko ndani ya yani full nuru, tena nuru kujiachia kabisa. Huku Waislamu wa sasa tumo, maisha yetu tumo ndani ya nuru au ndani ya kiza? Ndani ya giza. Laiti tungekubali kuishi ndani ya nuru hizi tatu, ingelikuwa sasa hivi habari zetu zingine. Kwenye sayari tunakwenda sisi, kwenye uchumi tumeshika sisi, kwenye kila kitu sisi tuko juu kabisa.
Nuru jumlisha nuru ngapi? Sawa sawa ngapi? Moja jumlisha moja ngapi? Mbili. Nuru jumlisha nuru jumlisha nuru tena ngapi? Wanachuoni wanasema nuru jumlisha nuru jumlisha nuru sawa sawa nuru. Tuko pamoja Waislamu eh? Kwa hiyo miongoni mwa wasifu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni nani? Ni nuru. Wasifu wa ngapi huo? Wa saba. Wasifu wa nane, hapa sasa ndo nitagusia ile ya kwanza, tofauti baina ya nabii na mtume, na mtanipata tu biidhni Rahman. Wasifu wake mwingine miongoni mwa wasifu wake, yeye ni mtume, yeye ni nabii wa mwisho, yeye ni nabii wa mwisho. Huu ni wasifu. Hakuna nabii katika manabii wote unaowajua wewe aliyepewa wasifu kwamba yeye ni nabii wa mwisho, isipokuwa huu ni wasifu maalum kwa mtu maalum, na hakuna maalum isipokuwa maalum, na maalum wa hapa ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Suratul Ahzab, sura 33, Allah anasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Ma kana Muhammadun, hakuwa Muhammad, aba ahadin min rijalikum, baba wa mmoja wenu, moja ya watu wenu, moja ya watu wenu. Walakin, lakini Muhammad Rasulullah, ni mtume wa Allah, wa khataman nabiyina, na ni mwisho wa manabii. Katika aya hii kumetajwa jina la mtume kisha jina la nabii. Aliposema walakin Rasulullah, lakini ni mtume wa Allah, katika siyagh ya kawaida, katika siyaq ya kawaida ilitakiwa ije hivi, lakini ni mtume wa Allah na ni mwisho wa mitume. Mtume ni tume, ama sio? Lakini imekuja lakini Muhammad ni mtume wa Allah na ni mwisho wa manabii. Kwa nini? Tunarudi pale pale, tofauti baina ya nabii na mtume. Kipi kinachoanza kati ya unabii na mtume? Unabii, au sio? Kwanza unakuwa nabii kisha unakuwa mtume. Kwa hiyo Allah anataka kutuambia ya kuwa achana na ile levo ya utume, huo unabii umekwisha pigwa kufuli. Hakuna tena nabii mwingine zaidi ya Nabii Muhammad. Kwa hiyo ikiwa unabii umefungwa, mimbabi aula na utume ushafungwa. Kwa hiyo akija mtu leo akisema yeye ni mtume, tutamwambia wewe una matatizo ya kapime. Hospitali ya wenye akili hapa inaitwaje Mombasa? Potiriz. Bwana ndio wenyewe ukapelekwe Potoriz. Potiriz, ukapimwe, ukachekiwe kidogo, wewe utakuwa hauko sawa sawa, kuna fuse kama 12 zimeachia. Na ndio maana kuna jamaa sisi huwa tunawapinga sana, na mimi nawapinga mpaka kiyama. Wao wanasema utume unaendelea, na baada ya Muhammad kaja mtume mmoja anaitwa Ahmad Mirza Ghulam. Si mnawajua? Ahmadiyya wanajiita eh? Lakini sisi tunawahitaji Makadiani.
Sisi tunawaita makadiani. Naeleweka Waislamu eh? Yaani kwa picha nyingine, katika mazingira ya kawaida, serikali ya Kenya itangaze leo ya kuwa kuanzia leo hakuna mashule, hakuna tena kusoma, tunafunga shule zote. Nani anaweza akatokea kuwa mwalimu? Shule zikifungwa kwa wanafunzi waliopo sasa, hatutegemei tena kuwa na mwalimu baadaye, kwa sababu ile uwe mwalimu lazima uwe nani? Mwanafunzi. Sasa Allah ametangaza ndani ya Qur'ani ya kuwa unabii nimeshaufunga. Ndio maana aya hii inahitaji mazingatio. Walakin rasulallahi haikuja wa khatamal mursalin, ikaja walakin rasulallahi wa khataman nabiyin. Muhammad hakuwa baba wa mmoja wenu, lakini yeye ni mtume wa Allah na ni mwisho wa manabii. Jamaa wanasema khatam ina maana nyingi. Miongoni mwa maana ya khatam pete, wanavyosema eh? Miongoni mwa maana ya khatam ni na nini? Muhuri. Kwa hiyo Mtume Muhammad si nabii wa mwisho, si mtume wa mwisho, bali Mtume Muhammad ni muhuri wa mitume, ndio wanavyodai. Sisi tunawaambia okay, tasliman jadaliyan, tutakubaliana na nyinyi kwa muda mfupi ili mjadala uendelee. Wewe leo andika barua, ukishamaliza barua yako unatia nini? Sahihi. Baada ya sahihi unapiga nini? Ushawahi kuona muhuri unapigwa juu ya barua kule kwenye yahusu? Muhuri unapigwa wapi? Si mwisho wa barua? Tukawaambia bwana, kama mtalazimisha kwamba khatam si nabii wa mwisho, khatam ni muhuri wa mitume, basi si ndio aliofunga barua ya mitume? Si ndio muhuri unafunga kila kitu? Au baada ya muhuri tena unaweza tena ukaandika? Naeleweka jamani? Kwa hiyo wasifu wa nane wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni upi? Ni khatam annabiyin, ni mwisho wa manabii. Ama wasifu wa tisa, Allah subhanahu wa ta'ala amemwita rahma. Amemwita rahma. Kiswahili tunasemaje rahma? Huruma. Swali moja ni kuulizeni, tabia ya huruma, upendo, kutia imani kati ya sisi Waislamu na jamaa upande wa pili, nani wanaonekana design yao ya huruma huruma sana? Semeni ukweli tu. Angalia nursery school ya Waislamu, nursery school ya jamaa upande wa pili. Mateachers wa huku na mateachers wa huku, wepi ambao wanawahendo watoto, wanawahurumia, wanawatunza kama yai, akilia kapewa pipi, wapi? Sisi kwetu bakora, sio kongoto eh? Sasa kwa nini leo tabia ya huruma, ule ulaini, upole, usimpo, kwa nini umechukuliwa na watu wengine wakati sisi mtume wetu miongoni mwa wasifu wake ni baba wa huruma? Allah anasema katika suratul Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wala hatujakupeleka wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa ili uje kuwa rahma kwa walimwengu mzima. Tena lilalamin, walimwengu mzima, Waislam wamo, wasiokuwa Waislam wamo, wanyama wamo, ulimwengu mzima wamo, majini wamo, malaika wamo. Fakullu ma siwa Allahi alam, kila kilichokuwa sio Allah, wote hawa wanaingia katika walimwengu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona jamaa mmoja amemnyang'anya kuku kifaranga chake. Kifaranga si mnakijua? Sisi watu wa pwani, DarEsSalaam na Mombasa, tunafanana sana kilugha, isipokuwa kidogo kuna mambo yanatofautiana, kama alivyosema hapa, peni huku pesa, kule kalamu.
Mtindi kule kwetu sisi ni nini yale maziwa yaliyoganda, huku mtindi nyinyi pombe, sio bwana? Hata kuna siku tumealikwa chakula hapa Mombasa, sijui sikumbuki mwaka gani, nikasema jamani, hebu naomba mtindi. Watu wakanitazama, shehe naomba mtindi? Kumbe mimi nakusudia nini? Maziwa mgando mnaita eh? Sisi tunaita mtindi jamani. Kwa hiyo tuvumiliane, kuna changing kidogo, kuna tofauti kidogo baina ya lugha yetu na lugha yenu. Kifaranga, jamaa alimchukulia mtoto, alimchukua kifaranga cha kuku. Kuku mara nyingi ukimnyang'anya mwanaye anafanyaje? Anakuwa mkali, tena anaweza akapaa akaja kwenye usawa wa sura yako, na usipoangalia vizuri akakukata makucha. Mtume alipoona bwana alikasirika, anasema nani anayemuudhi huyu mama juu ya mwanaye? Kisha akamwambia, hakika wanyama wana haki zao, wahurumieni wanyama, hakika hawajui kusema. Kisha baada ya kumkataza yule sahaba akamwambia, mnaonaje mama anavyompenda mwanaye? Akasema bwana, kuku kiboko kwa mtoto wake. Akasema basi Mola wenu anakupendeni na anawahurumieni kuliko kuku huyu anavyompenda na kumhurumia kifaranga chake. Kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma. Yeye anasema innama bu'ithtu rahmatan muhdaa. Katika riwaya nyingine anasema ana rahmatun muhdaa, mimi ni rahma iliyotolewa tunu kwenu nyinyi, mimi ni rahma iliyotolewa zawadi kwenu nyinyi. Kwa huu ni wasifu wa Mtume Muhammad. Lazima Muislamu uwe na huruma. Ukikosa huruma umekwisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi kabisa, anasema la yunza'u rahmatu illa min shaqiyin. Rahma, huruma, tabia ya huruma havuliwi, hanyang'anywi isipokuwa mtu ambaye ni muovu. Ukikosa rahma, ukikosa huruma, wewe ni muovu. Na kuna watu katika sisi ukosefu wake wa huruma, rahma na kuwa muovu, anajisifia, mimi sugu bwana, mimi unanijua bwana, sirudi nyuma, mimi sina huruma bwana, maana yake mimi muovu bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni wasifu wa 9. Ama wasifu wa 10 ndiye mtume pekee, narudia, ndiye mtume pekee aliyetumwa kwa watu wote. Wasifu nambari 8 tumesema ndiye mtume pekee na nabii pekee wa mwisho. Ni wasifu maalum kwa mtu maalum, naye ni mtume wetu Muhammad. Wasifu wa 10 ndiye mtume pekee aliyetumwa kwa watu wote. Katika suratu 7 Allah anasema wama arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Wala hatujakutuma ewe Muhammad illa kafatan linnas, isipokuwa kwa watu wote. Billah, nani katika nyinyi anamjua nabii au mtume aliyetumwa kwa watu wote isipokuwa Mtume Muhammad? Nani? Nabiyullah Isa alayhi salam ametumwa kwa kina nani? Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila. Hata katika Bible kuna sehemu yeye mwenyewe anasema sikutumwa isipokuwa kwa kondoo, sawa, aliyepotea wa wana wa Israeli. Sasa ni mtume wa wana Israeli. Sasa si Waafrika hapa tunafuata nini hapa? Ndio nakuulizeni nyie, hakutumwa isipokuwa kwa wana wa Israeli. Sisi wa Afrika tunatafuta nini hapo kwa Isa?
Sisi wa kwetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, wasifu wa 10 ni mtume pekee aliyetumwa kwa watu wote. Tena katika lugha nyingine anajulikana kwamba ni Rasulu thaqalaini, wathaqalani huma al-insu wal-jin, ni mtume aliyetumwa kwa watu wote, yani kwa viumbe wa aina mbili, binadamu na majini. Ama wasifu wa 11 Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja katika suratu At-Tauba, na suratu At-Tauba ni sura ya 9. Sawa jamaa? Suratu At-Tauba ni sura ya ngapi? Ya 9. Chukua sasa aya nambari 128. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hakika amekwisha kujieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe, yanamhuzunisha yale yanayokutaabisheni na anakuhangaikieni sana, na kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Kwa hivyo wasifu wake wa 11 ni mtu mwenye mapenzi ya hali ya juu kwa watu wake, mwenye kuhuzunishwa na yale yanayowapa tabu na mwenye kufurahishwa na yale yanayowafurahisha watu wake. Naeleweka Waislamu eh? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha siku moja alimwona alisujudu katika sijda, akarefusha sana, akarefusha sana, akawa anasikilizia dua anayoomba, anaomba dua hii: ya Rabbi ummati, ya Rabbi ummati, ya Rabbi ummati, ya Rabbi ummati, ewe Allah umma wangu, ewe Allah umma wangu, ewe Allah umma wangu. Alipomaliza akamwambia, sijakusikia ukijiombea, unaombea umma wako. Akasema naam. Na siku ya kiyama kila nabii na kila mtume atasema ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi yangu, kasoro Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye atasemaje? Ya Rabbi ummati, ewe Allah umma wangu. Kwa hiyo mwenye pupa na watu wake, mwenye kuwajali watu wake, mwenye kuwathamini watu wake, mwenye kuhuzunishwa na yale yanayowapa tabu watu wake. Ama wasifa 12 nayo ni wasifu wa mwisho katika wasifu 12, japo hana wasifu 12, ni zaidi ya wasifu 12 kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Sahibul khuluqil a'la wa sahibul khuluqil azim, ni mwanadamu pekee aliyefikia kileleni kabisa mwa tabia zilizo njema. Hii aya ipo katika sura gani? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wa innaka la'ala khuluqin azim, na hakika yako wewe Muhammad upo juu kabisa ya tabia njema. Ikiwa tabia ipo madaraja, basi ile daraja ya mwisho kabisa ya juu kabisa ndiyo tabia, ndiyo daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika mmoja wasemaji anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, in kana lil akhlaqi Fi hadhihi dunya ruknun qaimun fa anta albani. Ikiwa tabia njema hapa duniani zina nguzo zake zinazoonekana, basi fundi aliyejenga nguzo hizo ni wewe peke yako, ewe Mtume Muhammad. Amesifika kuwa na tabia njema. Waislamu wa sasa tunasifika kuwa na tabia njema, tabia mbaya, na ukamilifu umeondoka. Ala, unasikia haya maneno? Wamekufa wanaume, mimi na wewe kumbe nani? Ni wanaume kweli, lakini huyu msemaji anakusudia mimi na wewe ni wanaume tu wa ndevu na nini, wa hurul ain. Lakini kama wenzetu kuwa na imani, ucha Mungu, ikhlas, yaqini. Ndio maana wenzetu walikuwa wanapendana. Waislamu wa sasa tunapendana, tunachukiana. Adui ya Muislamu sasa hivi ni nani? Muislamu akirogwa inawezekana kabisa akarogwa na nani? Muislamu akipata matatizo inawezekana matatizo haya yametokana na nani? Muislamu mwenzake. Turudi katika dini yetu, tushikamane na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni wasifu 12 za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani tukufu. Pale ambapo nitakuwa nimepatia basi ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pale ambapo nitakuwa nimekosea.